Jeshi la Polisi Tanzania limeomba radhi kwa kila Mtanzania aliyeguswa na kuchukizwa na kauli ya kamanda wa polisi Dodoma iliyosambaa kwenye vyombo vya habari ikiwa na kichwa cha habari kinachosema anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Jeshi la Polisi limesema mkuu wa jeshi la polisi pia amemuhamisha kamanda huyo kutoka kwenye cheo hiko cha kuwa kamanda wa polisi Dodoma na kumpeleka makao makuu ya polisi Dodoma, huku nafasi yake ikichukuliwa na George Katabazi. Taarifa ya polisi imesomeka kama ifuatavyo: Tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari hicho, kauli inayodaiwa kutolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma kwenye mazungumzo kwa njia ya simu. Kauli kama inavyoonekana kwenye hicho kichwa cha habari sio msimamo wa jeshi la polisi. Kauli sahihi ni kama zilizotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agosti 4, 6 na 9, na pia kuwa watuhumiwa watafikishwa mahakamani leo Agosti 19.